Yes, mambo vipi? So Google wametoa updates mpya kwenye upande wa AI na nikaona isiwe kesi, itabidi tushare pamoja niweze kuonyesha, lakini kwenye comment utaniandikia kwamba what do you think, unafikiria nini kuhusiana na hizi AI models ambazo tutaonyesha. Ya kwanza ambao wameitoa ni hii hapa ambao unaona inaitwa Veo 3 ambayo ni video creation AI ambayo imetisha sana. Kila mtu anaye review anasema Google hapa wamefanya kazi. Ukiangalia kama hii video imetengenezwa na artificial intelligence, ukiangalia na hii video ambayo inafuata hapa, hii imetengenezwa na artificial intelligence. Lakini hii hapa video, lakini pia ukiangalia na video ya volcanic eruption pia imetengenezwa na AI, lakini pia kuna video nyingine hapa hii yenye mshikaji ana mawe hapo imetengenezwa na AI. Lakini pia ukiangalia hii video pia imetengenezwa na artificial intelligence kwa kutumia prompt tu. So hata hii hapa ambayo inaonyesha ni kama movie scene pia imetengenezwa na AI. Sasa I say watu wanashangaa, wanasema how is this possible? So nikaona kwamba isiwe case, ngoja sisi tuone kwamba iko vipi. Sasa ukitembelea gemini.google unaweza ukaona Veo 3, unaweza ukatembelea Veo 3 au ukasearch Google Veo 3 ukaipata. Walichokifanya, una subscribe, unalipia nadhani $1 kwa ajili ya kutesti, au utatesti for free, kwa utalipia $1 utatesti. Sasa sisi tumeshalipia hapa, so ngoja tutesti. Lakini kama utahitaji kufanya donation kwa ajili ya next time tu tuna test alafu tunakupa update, please kwenye link in the description kuna link ya kufanya donation. So unaweza ukadonate kuanzia 500, whatever amount utahitaji kudonate, we will appreciate that. So let's get back to the video. Sasa ukiklik kwenye try Veo, umeona hii ni ya kwanza, ambapo ya pili tutazungumzia hii ya pili ambayo ni NotebookLM, ambapo pia yenyewe kazi yake ni kwa mfano una report unataka kui-analyze, badala ya kuisoma unaweza ukaiweka hapa, hii ikakutengenezea ripoti nzuri in terms of audio, lakini in terms of podcast, yani kama watu wawili wanazungumzia hiyo report. Kwa hiyo hapa tume download ripoti ya vita ya Kagera ambayo ni hii hapa. So tutatumia hii as a reference, then tutaiweka pale tuweze kuona je itafanya maajabu kama tunavyofikiria. So turudi hapa kwenye video editing tool. So tulivyofika hapa, hapa ndo sehemu ya kutengenezea sasa hiyo video. So unaandika prompt ambayo unahitaji upate video yake. So mimi nataka tutengeneze video kama ya vita hivi. Nitaandika prompt ya kutaka kwamba initengenezee muonekano wa vita wa Mongolian. You know, Mongolian ni wale wa China wa Mongolian ambao wanapenda kutumia farasi na mishale, wamevaa ngozi zile. So I need to see that feature. So mimi nitakuja hapa, nita prompt. So nitaandika generate, okay. Nitaandika generate a video showing Mongolian heroes coming from war on horses or horses and in the jungle, okay, yes, add some wild animals, okay, yeah. So you just use your concept, wild animals passing nearby them, okay, yes. So tunaweza kusema additionally use your experience to make it, okay, to make it, yes. So use your experience to make it realistic. Yes, so let's get back to this. Lakini sasa kama una changamoto ya kuprompt hivi, unaweza ukaiambia ChatGPT, nitengenezee prompt ambayo nataka kitu gani. Kwa hiyo ChatGPT inaweza kukutengenezea prompt afu ukachukua ile prompt ukaja ukaiweka hapa. Kwa mfano unatengeneza video ambayo una expect iwe na scene kama movie au kama short story hivi. Kwa hiyo unaweza ukatumia ChatGPT ukaiambia nahitaji kutengeneza scenes za videos kwa kutumia Veo 3. So nipe scene step by step ambayo zile video baadaye unaweza ukazi download then ukazi compile kupata video ambayo ni sahihi. So let's go back here. Kwa hapa tutarun hii prompt yetu ambao it's not too much, lakini Ina make sense. So it will take like 3 to 5 minutes kwa ajili ya kutengeneza hii video. So tutaisubiria kidogo then tuweze kuona matokeo yake. Yep. So tukiwa tunaisubiria tunaweza tukahamia kwenye hii AI nyingine, alafu baadaye tutarudi tena kuona majibu hapa ambao tutayapata baada ya kuandika hii prompt, okay? Yep. So let's get back here, tupate hapa ambapo hii ya pili sasa nimesema inaitwa Notebooklm ambayo inapatikana kwa notebooklm.google. So ta click hapa kwenye try, itatuleta kwenye playground yetu, okay? So this was the previous quote. Click kwenye create new, then itakuletea sehemu ya kuupload document. Sasa mimi nime download document hii hapa ambayo ni ripoti ya vita ya Uganda na Tanzania. So nitaiweka hapa, ita upload, okay? Ikiupload itaanza kufanya analysis, alafu itatupa report in terms of audio. Umeona imeshachukua, imeshasoma ile ripoti, alafu imeshatupa hapa, okay? So mimi nitakachokifanya ukishaweka hiyo audio yako, ukiangalia hapa kwenye mkono wa kulia kuna kitu kinaitwa studio hapa, studio. So mimi nitasema nataka idiscussiwe hii report iwe idiscussiwe labda na watu wawili. Okay, na watu wawili wa analyze. Kwa hapa kunaweza ka customize ukaweka watu wawili, umeona? Aha, alafu ukaipa prompts kwamba unataka i focus direct kwenye nini, okay? Yes, so umeona kwamba hapa naweza nikasema kwamba focus on, so naweza nikasema focus on the positive, okay, the positive impacts, okay. Yes, so mimi nitaiambia hivyo. So nitakliki generate. Kwa hiyo hapa itaanza tena na yenyewe kugenerate hii ripoti ambayo mimi ingebidi niisome, hii yote ambayo ingebidi niisome, itanitengenezea watu wawili kama wana discuss, just like kama wana discuss hivyo, kama wanajadiliana hivi, alafu mimi mwisho wa siku nitasikiliza audio. So let's give it some time na yenyewe iweze kugenerate, lakini turudi huku back kwenye Gemini, bado pia na yenyewe ina generate video, bado ina generate. Hakikisha umesubscribe, umeona hapa inaandika pro. Ukisubscribe pro ndio utakuwa na uwezo wa kutumia hii hapa video generator ambayo ni Veo 3. Yes, so video yetu imekamilika. Amazing guys. Imagine hii video imetengenezwa na AI na audio, check. So unaweza ukaidownload. Umeona? Hizi nimesema tumeandika, tumesema wild animals passing nearby. So ngoja tuifungulie hapa. Umeona? Check. Umeona video ni tumesema ni taka Mongolian heroes on the horses, alafu wild animals nearby, umeona, in the jungle. So umeona? Alo. I say noma sana, noma sana. Sasa ukitumia prompts ambazo ni zina scene, yani scene nadhani inakuwa inaenda very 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 smart zaidi. Yani zile ambazo ziko na scene 1, scene 2, scene 3 ambazo labda unaweza kutumia ChatGPT kutengeneza, then baadaye ukaja uka import, nadhani inakuwa very smart. So let's try again. Okay. So mimi nitatumia, I have my own dashboard here pia ambapo kuna ChatGPT, okay? So ngoja tutumie ChatGPT pia. Kwa nitakuja kwenye ChatGPT, let's log in. Okay. Okay, my ChatGPT is not logged in. Yes. So by the way, I think there is no need ya kulogin. Tunaweza tukatumia hapa. So nasema generate a script that I will import on Veo3 AI video, okay, video maker. So basically I need about racing cars in the jungle and to be able to identify the winner, okay, the winner Yep. So nitatumia ChatGPT initengenezee script. Okay? Tukipata script sasa, ile script ndio tutaichukua tena tuiweke kwenye ile engine yetu. Afu ile engine yetu itakamilisha huo mchezo. So let's get back to ChatGPT tuweze kuona ChatGPT inafanyaje. Yes, so ChatGPT hii hapa imeandika scene. Yes, inamalizia. Umeona scene imeenda hadi scene 8. Yes, so imemaliza hadi hapa. So mimi nitacopy scene. I don't want to read anything. So yep, so Veo 3 hapa. So nitacopy hii. Then let's get back to here hapa. Okay. Then sasa unaweza ukafanya hivi. Unaweza hii ukaiboresha. Kwa mfano hii hapa naweza nikaendelea kuchat kuchat hapa nikaiboresha, lakini tunaweza tukafungua new one hapa, then nikapaste hapa. Umeona hii nani script yetu, then tuka run. Okay? Sasa kama mtu ambaye anafikiria kwamba sasa script naipata vipi, naipataje, bado unaweza kutumia tena ChatGPT, kwa sababu ChatGPT is very good na very smart kwenye content creation. Kwa unaweza kutumia ChatGPT ukapata content, then ukaja kutumia hizo content kwa ajili ya kupata script ambayo itatumika hapa. So imeanza kazi ambapo imetupa choice 1, choice 2. So tunaangalia choice 1 ikoje. Nadhani choice 2 naona ina vitu kibao hivi. So yes, so choice 2. Okay, bahati mbaya inabidi ni activate video mode hapa. Okay. Yeah. So inabidi next time ukija una activate video mode. Hapo sija activate video mode, kwa hiyo haijafanya kwa ajili ya video creation. So nime activate video mode hapa. Hapa imeanza kutengeneza tena video. So let's give it some time iendelee, turudi huku. Sasa tunarudi tena kwenye AI nyingine. Tumeweka analyzing the Tanzania Ugandan war. Okay? Haya. Tumeweka document yetu, imeangalia, sasa imetupa report. Sasa ripoti isikilize mwenyewe. Hii hapa.
All right, let's dive into a fascinating stack of source material you've sent our way. Today, we're taking a close look at a specific historical event, the Tanzanian-Ugandan War.
Okay. Okay.
It might not be a conflict that immediately springs to mind for everyone, but what makes this deep dive particularly special is the unique lens our
Umecheki sasa? Yaani imebadilisha hiyo ripoti yetu, imetupa kama watu wana discuss, kama wanaijadili. So ukitaka kuisikiliza vizuri, unaisikiliza kama kuna watu wanaiongelea fulani hivi, kama wewe ni just observer tu. Kumbe wewe ndio umepewa hiyo ripoti, labda uisome au uipitie au ufanyie analysis. So hello.
That's right. This isn't just about troop movements or battles.
You see?
The source material actually applies traditional ethical frameworks of war,
So let me put in the microphone so you can hear.
just war principles, some elements from Islamic just war tradition, and concepts from Catholic social teaching.
Ah, okay. So our mission here is to unpack what this source reveals when these, well, established ethical ideas meet the messy reality of this particular war. What does applying these frameworks tell us about the principles themselves, or maybe about this conflict? And right from the get-go, the source points out some really striking things. It highlights that this was, well,
Yes. So umecheki sasa, ile ripoti yetu imebadilishwa na imekuwa in the conversation way, ambapo sasa hapa umeona unaweza ukashare audio overview, then ukacopy link ukawatumia watu wakasikiliza sasa. Okay, yes. So I really love this one, na tunaona kwamba AI inaenda vizuri sana. Kwa kama kuna study guide, kuna vitu tofauti tofauti, features tofauti tofauti hapa ambazo at the end zinaendelea kutufanyia vitu ambavyo vitakuwa very very smart. Okay? So kwa mfano hapa nimeactivate study guide, umeona hii imetuletea sasa ile analysis ambayo ni ile ya kusoma, yani zile point zile ambazo tunazitaka sisi imeshazi extract na inakuwa inaenda vizuri. Kwa hiyo hii audio unaweza ukaishare au ukaidownload hii audio, then umeona.
all right, let's dive into a fascinating stack of source material you've sent our way.
Yep.
Today, we're taking a close look at a specific historical. Let's start with the rules for going to war.
So war became Tanzania's last resort in that moment.
Yeah.
Okay, moving on. What about
So you see, baada ya kusoma hii ripoti yote mimi mwenyewe nimechukua hii ripoti nimeweka hapa na imenitengenezea audio unayoisikia. What do you think about this, guys? So hii hapa ni free, tembelea na wewe, weka audio yako pale, weka idea yako iweze kukuchenjia, kukubadilishia, alafu uniambie utaitumia wapi, utaitumia wapi, okay?
Yes, so bana, hii script ni ndefu kidogo. Kwa hiyo the more inakuwa ndefu, tukirudi sasa kwenye video creation kwamba inahitaji some time pia kwa ajili ya ku brainstorm ili iweze kutupa majibu ambayo yako very smart. That's why you see imechukua muda kidogo. So ikiwa inaendelea, guys, nawakumbusha kwamba hizi videos zinakuwa sponsored na RodLine. So unaweza ukatembelea RodLine ambapo tuna RodLine Hosting. Umeona, tuna RodLine Hosting, tuna RodLine Academy, ambapo RodLine Academy tuna premium courses, ambapo kozi mpya ambayo inakuja hapa ni kozi ambayo itakusaidia uweze kujifunza kukodi na AI. Kwa sasa hivi watu wanaendelea kujifunza hii HTML, lakini pia tunaendelea na hizo kozi nyingine, okay? Yes, so hii HTML ipo, ni bei nafuu ya Kitanzania kuhakikisha kwamba kila mtu anaelewa what's really happening. Lakini ukishatengeneza website yako guys, remember kuiweka online kwa kutumia RodLine Hosting. Tupo up and running 24 hours na 24/7 kwa mwaka mzima kuhakikisha kwamba website yako inakuwa A1 na inakuwa live muda wote. So that's all about it. Thank you for subscribing. Kama umesubscribe, kama it's your first time guys, please hit the subscription button. So let's wait for this video. Let's wait for this video tuone hatima yake itakuwaje, lakini amazing, hatimaye imemaliza. Imemaliza. So I'm very very curious to see this imetengeneza nini. So let's play. Oh my God. Oh. So this video has been made by the AI. Hii video imetengenezwa na AI. Just imagine, check. Hebu iangalie vizuri. Unaona? Check. Hii video imetengenezwa na AI hii. So guys, thank you very much for watching. Just tell me what do you think about AI, about pia hii ambayo tumeiona content creation, japo videos bado ni fupi, kutengeneza kama hizi za kweli bado ni fupi. Kwa hiyo itakuchukua muda kutengeneza more scenes kwa ajili ya kutengeneza kitu ambacho ni realistic hata cha dakika 3 mpaka 10, lakini the future is good. Next time mambo yana change. Kwa hiyo you can visit Veo3 uweze kutest kwamba how you can do with that, unless otherwise visit RodLine Academy uweze kusubscribe pale uweze kupata course ambazo ni premium. Na baada ya kusema hayo, thank you for watching.